Naam, mtazamaji karibu sasa hivi tukaribishe Bi Msafwari na Miriam wa Migomba tuzungumze kuhusu hii hoja ya anko anko ambayo wakati mwingine inatatiza watoto ndani ya majumba sana, kwa wale dada zetu, mama zetu ambao hawaishi na waume zao, labda kwa sababu mmoja alifariki ama kwa sababu walitalikiana, lakini baadaye anakuwa ni mtu wa kuleta tu, anawabadilisha kila kukicha, na kila anayeletwa mtoto anatambulishwa kwamba huyu ni anko. Akimzoea anko huyu anapata anko mwingine. Kwa ni swala ambalo kwa kweli limechanganya, ni vyema tulizungumzie ili lisaidie yule mama mwenyewe na pia lisaidie mtoto kama kuna busara yoyote. Tuanze na Bi Msafwari kwa hili, kauli yako nipi?
Shukrani. Kwa kweli si jambo rahisi, na pia huyu mama ambaye yuko peke yake nyumbani anayelea watoto peke yake nyumbani, wakati mwingine ni kupenda ama si kupenda kwake, lakini kuna wengine ambaye wanapenda. Labda jambo mimi ningependa tu kumweleza huyu mama ambaye yuko single, kama kwa mfano amejua yuko na watoto nyumbani, hata kama ni wadogo, maanake siku hizi watoto siku hizi ni werevu tu sana. Hata ukianza kupigiwa hoji na mtu uambie watoto huyu ni uncle, alafu tena labda ukae baada ya miezi miwili huyu ni uncle, italeta picha mbaya hasa kwa yule mtoto, maanake hawa watoto wako na kutaka kujua tena sana. Mimi kitu ambacho ninge advise, kama kumetokezea labda jambo la kwamba mama unalea watoto ukiwa nao peke yake, jambo la kwanza wale uncles wa kweli wajulishe hawa watoto wako, wajue wale wajomba zake wa kweli, kwa sababu watakapojua wale wajomba zake wa kweli, kuna mambo labda we huwezi kuwaelezea na wakaweza kuongea na wale wajomba zake. Nataka niwaambie mnayonisikiza, zamani mjomba alikuwa ni mtu wa maana sana katika familia. Mjomba alikuwa ni kama mama wa yule mtoto. Kwa hivyo tusizoeshe watoto kuwaambia boyfriend, unamwambia huyu ni uncle, huyu ni uncle, ambapo si uncle wake. Na kama unaona kama huna hakika naye, wewe nenda kwa yule uncle kwake, uende ukatembee, utembelee tu pale mahali paka uje uhakikishe kwamba labda huyu ni uncle ndio wa sawa, hapo ndio uweze kumkaribisha nyumbani na kumjulisha watoto. Lakini sasa ikiwa kama utakuwa unabadilisha tu, leo ni huyu, kesho ni huyu, kwa kweli haitaeleweka na haileti mfano mzuri kwa watoto. Na nataka kuambia, umleavyo mtoto ndivyo akuavyo. Hata japokuwa unafanya labda ukiona ni mtoto hataelewa, lakini wacha niwaambie, watoto wanakuelewa na watachukulia kwamba huyu mama si mama mzuri. Ndio pale nawaambia walimu wa nasari ndio wana mambo yote. Watoto wale hutoka hata wakawaelezea walimu wa nasari, uncle fulani alikuwa, mwingine atakawambia babako alikuwa kwetu. Sasa kwa hivyo mambo mengine ni wale wa mama ambao wanajua wako peke yao, walindie ili watoto wasije wakawa ni watoto wale ambao wanaigiza mambo kwa mapema. Na vile mnaona siku hizi watoto wamesoma mambo mengi kwa simu, kwa hivyo usije ukawa wewe ndio mwalimu wa kwanza kuharibu mtoto wako kwa sababu ya hao kina uncle.
Na Miriam, sasa kuna swali, kuna mtu anauliza kwa hawa dada zetu ambao wanalea watoto peke yao kwa sababu moja ama nyingine, shida ni kumleta yule mwanamme na kumtambulisha kama anko ama mjomba kwa yule mtoto wake. Na je, akimleta mmoja na asalie mmoja, kuna tatizo ama tatizo linakuwa tu kama anko wanazidi na wanakuwa tofauti?
Kwanza kabisa yeye kama yeye ambaye anayemleta kumtambulisha kwa watoto ama mtoto huwa anatamani kwamba huyu mwanaume abaki yeye kama yeye, lakini tunarejea kwamba huyu mwanaume ambaye alikuja kumtambulisha yu tayari kuendelea kuwa naye na katika yale mazingira ya yule mtoto ama watoto, ndipo baadaye kwamba huyu mwanaume hayuko tayari, ndipo anapokuja kumtambulisha mwanaume mwingine ambaye pia anahisi kama yuko tayari. Lakini Rashidi, baada ya kujibu hivyo, naomba nije nidadavue kingine tena kwa kina kwamba sasa hivi tunamzungumzia single mother. Huyu single mother naye ni mtoto, naye ni mtoto, kwa hiyo anapata mtoto ama watoto. Kwa sababu gani? Bado anakuwa hajapevuka kiakili kujua hili ni baya, hili ni zuri, kwa sababu unaweza ukamwona mtu ana umbo kubwa ukasema huyu mwanamke yu sahihi mimi mwanaume kuwa naye, lakini kuwa naye na kuzaa naye, na inafika hatua kwamba huyu mwanamke kumbe yeye ana umbo tu kubwa, lakini hapa hajapevuka. Kwa hiyo inafika hatua sasa hata yale malezi ya watoto ama ya mtoto yanamshindwa, na yeye anaona kabisa kwamba kila ninapoleta mwanaume yeye kwake akaona ni sahihi na akaona ni sawa, lakini kumbe baadaye ndo anakuja kutengeneza bomu.
Tunaona sasa hivi watoto ni majambazi, tunaona sasa hivi watoto wa kike wanajiuza, tunaona sasa hivi mienendo ya watoto si mizuri. Hii ni mienendo ambayo iliyotengenezwa na vizazi vya mwaka 1997, 98 kuja hapa juu. Kwa hiyo mtoto anampata mtoto na hawezi kumlea. Ndio kutahamaki sasa kwamba tunakwenda kutengeneza kizazi ambacho hakina maadili mema. Huyu mwanamke tunamwambiaje ambaye anatusikiliza hivi sasa kwamba leo mtoto wako ushamwonyesha anko wa kwanza, anko wa pili, anko wa tatu, hata utakaporudi kutoka kwenye matembezi yako atakwambia mama, yule anko mrefu mweupe mnene amekuja. Mama, anko ule mweupe amekuja. Kama ana anko wawili weupe, huyo huyo mama atamuuliza mtoto wake katika wale ni yupi? Sasa mtoto anakuwa na hii picha ndo anaondoka nayo, na yeye atakwenda kutengeneza kizazi hicho hicho. Ndio inafika hatua kwamba tunatengeneza kizazi ambacho hakina maadili yaliyokuwa mema. Kama kuna mama sasa hivi anafanya hiyo tabia, anamleta mwanaume nyumbani, na kuna wanaume leo hii anaona akipelekwa nyumbani kwa mwanamke na kuona wale watoto, anaona kwamba nimetengenezewa thamani na ninapendwa na ataenda kujali, lakini kumbe nako unakwenda kumpotosha yule mwanamke na unakwenda kupotosha wale watoto ama yule mtoto.
Na nafikiri Bi Msafwari umeweza kumsikia Miriam anasema kwamba inachangiwa, maana yake siku hizi pia unamkuta huyu aliye na watoto naye pia ni mtoto. Hivyo basi atafanya mambo ya kitoto, hatajali, ataleta anko anko, maana kanaona kama ni sawa. Na kuna wengine wale ambao wanasema heri nilete kutoka kuliko niende, maana yake nikienda mtoto wangu akijua kwamba leo sijalala hapa, jana sikuwa hapa, inaleta pia picha mbaya. Kwa hiyo nafikiri ni mtihani kwa watu wenye fikra kama hizo.
Tena sana Rashid, lakini wacha nikwambie, hata huyu anayemleta uncle, uncle pia anaweza kugeuka akala hivyo vifaranga. Kwa hivyo ni mambo mengine mazito tena sana, maanake unajua hao maanko wanaokuja si mtu ati kwamba wengine ati wako sawa tu sana. Atakuja na arudi tena ale vifaranga hapo hapo. Iwe mama anatembea na huyo anko yuko hapo na watoto pia wameanzwa mapema. Kwa hivyo ni jambo la mtu mwenyewe uangalie, je, niko na hawa watoto, maisha ni ya wanangu. Kuona watoto wako maisha yamekuwa mazuri, ni wewe mwenyewe uchunge uone kwamba kesho usije kukawa kuna hatari. Wacha nikwambie saizi wale kina mami wenye mnasema kina anko anko, hawa maanko wako na hatari sana na watoto siku hizi hawako sawa sana. Kwa hivyo kama unafikiria uko na uncle ambaye ungependa kumtembelea, mtembelee, usimshirikishe watoto hapo nyumbani. Ndio maana nimesema watoto tuwe tunawapeleka kwa wale really uncles wao kuliko hawa wenye wanakuja kwa nyumba. Hakuna mtu atakayekuja kwa nyumba akute watoto akupendee kama yule ambaye kwamba ni uncle wa mtoto, kama vile vile zamani ilivyokuwa. Kwa hivyo mi bado nazidi kuwaonya wale ambao wanawakaribisha nyumbani hawa kina uncle, wajue kwamba huwa wanageuka wale wale watoto, si wasichana wala si wavulana.
Naam, nafikiri nimekupata kauli yako Bi Msafwari, anatuambia kwamba anayeteuka mbele yako ataogopa kukohoa mbele yako. Jichunge sana kama una watoto wa kike, anko wengine nao waangalie maadili yao. Tuje katika hili swala la hii mada, maanake ni mada ambayo kuna mwingine anakuambia wakati mwingine namleta nyumbani, wanatumia neno kwamba ili angalau apate ile father figure. Nasema jua nyewe mjui kulea mtoto wa kike peke yako sio rahisi, kwa lazima nilete angalau wale wanisaidie kuziba ule mwanya ama lile pengo ambapo baba hayupo. Kwa hiyo nyinyi mnaozungumza hamuelewi machungu tunaopitia sisi kama single mothers. Utasemaje hilo Miriam? Maanake ndio jumbe ambazo wanazituma hapa.
Kwa anachokisema ni sahihi, kwa sababu mtoto analelewa na mama na baba. Kwanza unaangalia huyu single mother, sababu ya kuwa single mother ni nini? Mume amefariki ama wametengana, kwa sababu walizotengana ni zipi? Na je, kwamba nataka kumleta mwanaume, hukatazi kumleta mwanaume, lakini mwanaume unayemuonesha anakuja kukupokea majukumu ya kulea, sababu mtoto analelewa na mama, analelewa na baba. Kinachokataliwa kuna watu Rashidi, kila baada ya miezi mitatu amebadilisha mwanaume. Ukiangalia mwaka, miezi mitatu ya kwanza ana mwanaume, miezi mitatu ya pili ana mwanaume, miezi mitatu ya tatu ana mwanaume, miezi mitatu minne ana mwanaume. Kwa hiyo kwa mwaka mmoja ana wanaume wanne. Hawa wanaume wanne, unampa mtoto macho yako anaona, unampa taswira gani? Kwamba hujazuiliwa kuwa na mwanaume Na pia ni jambo jema ukiwa na mwanaume na ukamuonesha watoto wako, inategemea watoto wako wako wana umri gani, lakini ukaonesha kwa sababu ya heshima, ni kwa sababu ya adabu, ni kwa sababu ya kutengeneza maadili, hata yule mwanaume asije akamtongoza mtoto wako, kwa sababu dunia sasa hivi iko kiganjani, kwamba leo umemuonesha mwanaume, bwana, huyu ndio mtoto wangu. Kwa hiyo mwanaume naye anajua, huyu ni mtoto wa mwanamke wangu. Kama ni wa kike anajua basi kwamba sitaweza kufanya nini, so hapa sitaweza kwenda kushare hapa mtoto hapa mama. Kwa hiyo mwanaume atatengeneza heshima, hiyo ni sawa. Lakini kinachokataliwa kwamba leo umemwonyesha mwanaume huyu, kesho umemwonyesha mwanaume huyu, kesho kutwa umemwonyesha mwanaume, unatengeneza taswira gani? Unaporomosha mtoto kitabia, unamporomosha mtoto kimenendo, unamporomosha mtoto ndio ambaye kesho na kesho kutwa huwezi ukasema mtoto wangu ameharibiwa na makundi. Kumbe wewe ndio chanzo cha kuharibu mtoto wako ambaye ametoka ndani. Kwa hiyo ukimwonyesha mtoto mwanaume mmoja na ukakaa naye mwanaume huyo huyo, na yule mwanaume akakusaidia kulea, kwamba akajivika ule uhalisia wa baba, hapo ni sawa. Lakini kwamba yule mwanaume anakuingia anakuja kulea, lakini siku mbili tatu anaondoka, unamtafuta mwanaume mwingine. Kiushauri kwa mwanamke yoyote ambaye hana mwanaume, unapompeleka nyumbani kwako mwanaume kuona watoto wako, hakikisha ni kweli ni mwanaume ambaye utadumu naye kwa muda mrefu kama ulivyodumu na huyo mwanaume mwingine mpaka amefika hatua mmeachana. Lakini unaona kabisa kwamba huyu mwanaume sitaweza kudumu naye, ni mbaya sana kuonesha watoto.
Naam, bila shaka Bi Msafwari, nafikiri umeweza kusikia kauli hiyo, labda sijui utamalizia vipi. Kwa kama unawaambia walio single mothers, kuna maamuzi ni mawili. Ulete mmoja kuoe uishi naye kwa milele, lakini kama kutoleta usilete kabisa. Nafikiri ndio funzo nataka kuambia ama unawaambiaje?
Ni kweli kabisa Rashid, kama kwa mfano anaona kwamba amemwona amempenda, kwa sababu pia wale ni binadamu ni binadamu pia, mtu labda anataka kuishi na mwenzake, lakini sasa ni aone huyu kweli ni wa kweli, anamwamini, na hata atakapokuwa mwamini awe karibu pia na wale watoto wake, asipeleke penzi kwa huyu bwana akasahau watoto. Ukishasahau watoto tu kidogo, ndio unakuta kwamba watoto wanaelekea njia zisizokuwa za sawa. Kwa hivyo nasema kwamba mwanadamu anaruhusiwa kufanya vile atakavyo, kile roho yake inavyoona raha, lakini unavyofurahisha moyo wako, angalia pia watoto wale wanakuwa kesho. Sijui watu huelewa vipi. Mimi huona kwamba ningependa mtoto awe na maisha mazuri, singependa mtoto yani ahangaike na ahangaike kama vile labda huyu mama anavyohangaika. Kwa hivyo ni wenyewe wachunge mambo ya kuleta mtu kama humwamini, na hata kama utaleta pia uwe karibu na watoto. Usisahau kuwa karibu na watoto. Usiseme ati ba uncle mfanyie, muonyeshe, mfanyia mtoto homework. Watoto wako angalia we mwenyewe, manake we ndio unajua huyu mtoto ni wako. Hayo ndio mawaidha yangu kwa wale ambao wako peke yao. Na kama pia haiwezekani, tulia, ishi, si lazima. Kama unasikia kama unaweza kukaa, kaa. Wako wengi wale ambao tumekaa na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ukizuia roho yako, yaani mwili ukataze yale ambayo yanaweza kukuchafua, unaweza ukakaa vizuri na Mungu akakubariki na Mungu akakutia nguvu.
Naam, shukran sana. Nafikiri ukiangalia katika mada hii ya leo ilikuwa tunaizungumzia sana kwa faida ya watoto, kwa sababu watoto wengi wakifika shule wakati mwingine wanakuwa na wakati mgumu hata kusoma na kushika wanayosomeshwa, kumbe ni yale ambayo wanapitia nyumbani. Kwa nafikiri ni muhimu kama una mtoto hapo nyumbani, uwe kidogo unamficha ficha unayoyafanya ili ajue maadili mema, ndio kesho naye maisha yake yasiwe na changamoto. Nilikuwa namuomba mwelekezi angalau niongeze japo sekunde 10, lakini amekataa. Kwa hiyo naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.